Yaani kazi yako ndio unaiona ya maana, biashara yako ndio unaiona ya maana. Yaani hujui ule Mungu, shetani amekutegea mtego ili kukusaulisha usione uthamani wako kwa Mungu. Yaani zile shida, shetani amewatengenezea shida wanadamu ili wasimuone Mungu. Wanaona maisha yao, wanaona kufanikiwa kwao. Mungu hawezi kukufanikisha kwa jinsi. Sikiliza, Mungu amesema amekuja kuhubiria nani? Maskini. Sasa unafikiri amekuja unafikiri maskini wa kukosa chakula cha mwilini? Maskini wa roho. Ndio maana yeye anapambana na umaskini wako wa rohoni. Hahangaiki na umaskini wako wa mwilini, kwa sababu huo sio umetoka kwa babu yako. Ndio maana yeye sasa anahangaika na ule umaskini wa rohoni, ili sasa akisha kutoa kule rohoni ambako wewe ni maskini, huku mwilini, na maana sasa huu mwili sasa huna kitu. Ndio sasa watu wengi sana wakija hapa wanataka aone matokeo ya mwilini. Sasa uone matokeo ya mwilini, huko rohoni unakujua jinsi kulivyo. Sasa wewe atakubariki na uchoyo wako na fitina zako, atakubariki ataanzia wapi? Na kiburi chako na umalaya wako, unataka tu Mungu akubariki. Yaani Mungu anabariki malaya. Yaani akubariki alafu iweje? Sasa tafanana na shetani. Ndio maana sasa anapambana kwanza na umasikini ulioko kule ndani. Ili sasa ule umasikini ukishaponywa kule ndani, yaani huku mwili shetani hauwezi tena. Sikiliza, unaweza ukafua nguo na ukapiga pasi, lakini kama hujaoga ndio utaacha kunuka. Kwa nini unanuka? Sasa umenielewa nilichokuwa naongea? Unaelewa? Sasa watu wanataka huku nje kuwe safi, lakini ndani kumeoza. Sasa Mungu naye aanze kwa sababu huu mwili manake umevaa mauti. Kama umevaa mauti ni wa shetani, lakini wewe unaubembeleza kweli. Ndio maana yeye unaona, manake unaona Mungu amekuja anashughulika na cha kwake, ashughuliki na kisicho chake. Ile roho ndio anaoshughulika nayo. Kule ndani ndio anashughulika nayo. Kwa sababu anajua huo mwili sio wa kwake. Anajua kabisa kwamba akishughulika na ule mwili wa ndani, ina maana huu wa nje nao lazima tutakuwa msafi. Sikiliza, mtu msafi hawezi kuvaa nguo chafu. Hapo nanielewa? Kwa sababu yeye ni nini? Kwa hiyo Mungu akishaponya kule ndani, huku nje kwenyewe tu kunatengenezwa, kwa sababu yule wa ndani sasa, manake sasa ye mwenyewe ni msafi. Sasa watu wengi sana wanapokuja kwa Mungu wanataka pokea, pokea. Wanataka sasa akija hapa kila mipango yote imekaa vizuri. Umesahau kule kwa babu yako kwamba babu yako alikuwa anamtukana Mungu. Alikuwa anasema hakuna Mungu. Manake anapokuwa anaabudu mizimu sio alikuwa anasema hakuna Mungu. Sasa unafikiri kwa Mungu anasema anapatiliza uovu wa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kizazi kimoja kina miaka 100. Mungu anakuangalia historia yako miaka 400 kurudi nyuma. Angalia huo uovu, kuna usalama hapa. Sasa huo umenyakuliwa tu kwa neema kutoka kwenye ule uovu. Ili neno sasa baadaye kulisikiliza ili likusaidie, ili ule uovu ukapate kuachana na familia yako. Wewe unaendelea kufuatilia mambo yale yanayoharibika. Ndio maana sasa Mungu, unaona Mungu ana mambo mengi ya kukufanyia lakini anashindwa. Ana mambo mengi ya kukutendea lakini anashindwa. Akitaka kuleta hiki uko hivi, akitaka kuleta hivi uko hivi. Manunguniko. Yesu akasema vizuri, akasema uzao wa nyoka. Umenielewa? Sasa Mungu amekukwamua kule, amekuchomoa kule. Alafu anasema Mungu kwa nini anibariki? Babako alishambariki Mungu. Babako alimbariki Mungu kwa lipi? Kwa sababu anasema anarehemu vizazi kwa maelfu kwa maelfu kwa wale wampendao. Unaona sasa shida yote hii manake sasa Mungu anataka kukutoa kwenye vile vyanzo vibovu. Sasa wewe unakazana tu, unataka haraka haraka.
Sasa wewe hutaki kutembea kwa uaminifu, wewe tunataka kwanza uzione baraka. Ndio kwanza muamini huyo Mungu. Amekuwa shetani. Sema nibariki kwanza. Ndipo nitakapokuamini. Mungu hawezi kufanya hivyo. Kwa sababu kwanza huo wokovu ni neema tu, hatukustahili. Hatukufanya nini? Hatukustahili. Yaani ni sasa kwamba umepewa cheo. Kwa mfano umekuwa mkuu wa mkoa lakini afu hujasoma. Sio, umenielewa vizuri? Yaani inabidi unyenyekee kweli kwa yule aliyekupa ile nafasi. Kwa sababu hamna kitu kinachokushikiza pale. Una elimu, una sifa zinazokufanya wewe ushikizwe kwenye hiyo nafasi. Ndio maana kila saa kiita hata kikoo inabidi yule aliyekuweka kwenye nafasi uitike.